Na mtazamaji, zimesalia siku 87 kabla ya uchaguzi mkuu na tayari shughuli ya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura umeanza. Sijui iwapo wewe binafsi kufikia sasa umeikagua sajili kuona iwapo maneno yako ama maelezo yako yako sawa. Mtazamaji, ndio mada ambayo itatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki hii leo, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani ukaguzi wa sajili ya wapiga kura utasaidia katika kupunguza visa vya udanganyifu kwenye uchaguzi mkuu? Je, unadhani ukaguzi wa sajili ya wapiga kura utasaidia katika kupunguza visa vya udanganyifu katika uchaguzi mkuu? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Leo studioni tuko naye Rasi Masudi ambaye ni mkurugenzi wa elimu ya wapiga kura, atakakuwa akitueleza je, sajili ya wapiga kura imesanifishwa na shughuli hiyo imefikia wapi, ambapo inadhaniwa kwamba kufikia sasa takriban watu wenye vitambulisho ambao wamesajiliwa kuwa wapiga kura milioni 2.9 ama watu milioni 2.9 wanakisiwa kuwa wamefariki. Je, shughuli ya kusanifu sajili ya wapiga kura imefikia wapi? Tutakuwa tukijadili hilo katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Karibu mtazamaji, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Serikali yapokea tani 29,000 za mahindi yaliyonunuliwa kutoka Mexico katika jitihada za kupunguza bei ya unga nchini. Wakenya 7 ni miongoni mwa watu 62 waliorejeshwa mataifa ya Kenya na Somalia kutoka Marekani. Na maafisa wakuu kaunti ya Bungoma waingiwa na kiwewe na kuwaachisha kazi baadhi kufuatia sakata ya bima. Naam, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni William Sila. Mtazamaji, katika jitihada za kukabiliana na gharama ya juu ya maisha na bei, hasa bei ya juu ya unga, serikali iliagiza mahindi kutoka taifa la Mexico. Mahindi haya ambayo ni tani 30,000 yamewasili katika bandari ya Mombasa hii leo. Hatua hii inatarajiwa kushusha bei ya unga katika siku chache zijazo. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Huenda kilio cha Wakenya kuhusiana na gharama ya juu ya maisha kimesikika na serikali. Hii leo mahindi tani 30,000 yamewasili katika bandari ya Mombasa. Serikali imesema kutokana na mikakati hii, bei ya unga itapungua katika muda wa mwezi mmoja.
The final result is that, and according to the forces of demand and supply, what we will then see from here is a situation where the prices will now have to come down because the supply will have been beefed up in the country.
Unga imeenda juu, lakini kama serikali tukiungana na county government, hiyo ni temporary problem. Ndani ya mwezi moja hiyo bei ya unga itakuwa imeteremka chini.
Waziri Bett anasema kwamba mahindi zaidi yanatarajiwa kuletwa nchini katika muda wa wiki 2 zijazo.
We are expecting more ship from South Africa and Mexico. More grain is coming out of Zambia through the road. We are also unlocking by Monday some grain from Ethiopia. So all this maize which is coming from all these destinations I'm talking about will definitely stabilize the price of flour.
Lakini je, serikali imechukua hatua zipi za kuwalinda wakulima wa mahindi humu nchini ili wasiathirike kutokana na kuagizwa kwa mahindi mengi kutoka nchi za nje?
It's a delicate balancing act because we know the farming community should also not be hurt at the end of the day. So we are doing it in the most careful manner to ensure that this program does not spill over to the situation where the grain, the crop which is in the field, will be jeopardized when the farmers avail it to the market.
Vilevile serikali imeahidi kukabiliana na ongezeko la bei ya sukari nchini.
What the government has done again is to remove the duty of sugar in the non-COMESA region so that we can have sugar coming from other areas outside COMESA, because within the COMESA we realized they also don't have sugar.
Inatarajiwa kwamba shughuli ya kuondoa mahindi kutoka kwa meli itachukua siku 3 Na kisha mahindi hayo yatafikia Wakenya katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mary Kilobi, KTN Leo.
Wakenya 7 ni miongoni mwa watu 71 ambao waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya kufurushwa nchini Marekani kwa madai ya uhalifu. Raia hao walioandamana na maafisa wa usalama wa kutoka Marekani waliwasili kutumia ndege iliyoidhinishwa rasmi, ukipenda chartered airline, kabla ya raia wa Somalia kusafirishwa kwao kutumia ndege ya Juba Airline.
Mwendo wa saa 1:30 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Wakenya Charles Kihanya, Bota Patrick, Githua Paul, Mose Eliud Nyachae, mwanamke Jacqueline Bosibori, Ongari Vincent na Sit Sila wakawa miongoni mwa watu 71 wakiwemo Wasomali 64 ambao wamefurushwa Marekani kwa madai ya uhalifu mbalimbali. Kila Mkenya akihitajika kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi ya Jomo Kenyatta. Kulingana na OCPD wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Rebecca Waweru, wengi watu hao ni wafungwa makosa madogo madogo waliokuwa wameachiliwa.
They came from Alexandria. We received our 7 Kenyans and the 64 Somalis. They were also escorted to Somalia in an aircraft which belongs to Juba Airlines.
Hakuna aliyetaka kuzungumza nasi, pengine mizigo aliyobeba ikiweka peupe purukushani iliyoandamana na zoezi hilo. Raia wa Somali wakifululiza nchini mwao saa chache kabla ya saa 7 mchana.
Some were caught driving while drunk, that is driving under the influence of alcohol. Some were arrested for the offense of assault.
Hii ni mara ya pili mwaka huu ambapo serikali ya Marekani imechukua hatua ya aina hii. Mwezi Januari mwaka huu, raia 95 wa Somalia na Wakenya wawili wakafurushwa kwa njia ya kutatanisha kabla ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa marufuku ya kufutiliwa mbali kwa visa vya mataifa 6 likiwemo taifa la Somalia mwezi Machi.
In Kenya there is no charge. In that country they were charged, but in Kenya they have not committed any crime in our country.
Inakisiwa kwamba kuna takriban wakimbizi haramu milioni 11 nchini Marekani. Idadi kubwa ya wafungwa nchini humo wakidaiwa kuwa wakimbizi kutoka mataifa tofauti duniani. Cecilia Wakesho, KTN Leo.
Baraza la magavana nchini limetoa wito kwa seneti kwamba waite kikao cha dharura bungeni kujadili na kupitisha mabadiliko katika sheria ya kutoa fedha kwa serikali za kaunti. Hii ni baada ya kunukia migomo ya madaktari katika baadhi ya kaunti kwa sababu ya kutolipwa mishahara yao ya miezi mitatu hadi sasa. Baraza la magavana linasema kuwa mpango ulikuwepo kwamba serikali za kaunti zipokee nyongeza ya shilingi bilioni 1.5 za muda wa miezi 6 kushughulikia mpango kwa madaktari na wa kurudi kazini. Baraza hilo linasema kuwa serikali kuu tayari imeidhinisha mpango huo na hivyo sasa ni kwa seneti kutekeleza wajibu wake, kwani pesa hizo hazijafikia serikali za kaunti.
Hospitali si maua.
Na mtazamaji, itakumbukwa kwamba leo ndio siku ya mwisho ya ile mikataba ambayo walikuwa wamekubaliana ya kurudi kazini kutiwa saini na hata kusajiliwa kwa ule mkataba wa CBA. Tunasubiri kuona mwelekeo ambao swala hili litachukua. Miezi miwili baada ya sakata ya bima ya afya katika bunge la kaunti ya Bungoma kufichuliwa na KTN, yamkini maafisa wakuu katika bunge hilo wameshikwa na kiwewe, huku wakiwaachisha kazi wafanyakazi wawili wakiwashutumu kwa kutoa habari juu ya sakata hiyo ya mamilioni ya fedha kwa vyombo vya habari. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Barua hiyo iliyotiwa sahihi na karani wa bunge hilo John Mosongo inawakashifu wawili hao kwa kutoa habari juu ya sakata ya zabuni ya bima ya afya kwa vyombo vya habari, hatua ambayo imezua mdahalo mkali.
Ni kwa nini ofisa ambao wako kwa serikali ambao ni whistleblowers wanakuwa suspected kwamba walihusika kwa kutoa habari Kwa umma kuhusiana na ile wizi ambayo ilikuwa imetendeka. Sheria ya Kenya inalinda whistleblowers.
Sakata hiyo ambayo ilishuhudia zaidi ya shilingi milioni 37 kusemekana kupotea ilisababisha wafanyikazi wachache wa nyadhifa za chini kufikishwa mahakamani, lakini la kushangaza ni kuwa washukiwa hao wamezidi kuendelea na majukumu yao katika bunge hilo kama kawaida.
Walipelekwa kotini kwa kesi ambazo ni criminal, lakini wao walirudi kazini, wanaendelea kufanya kazi.
Akiongea nasi kwa njia ya simu, karani wa bunge hilo alidinda kuzungumzia sababu zilizompelekea yeye kuwasimamisha kazi wafanyikazi hao, huku akitoa lalama zake kwa kila alichodai ni siasa kali zisizo na msingi wowote juu ya sakata hiyo.
Saa hizi wako free, wanafanya kazi, na wale wengine wa whistleblowers wenyewe they've been expelled from the county. Now what is that?
You look at the procurement law, there isn't much we can do to alter unless there are very serious issues arising out of that. Otherwise, you go with that report.
Huku baadhi ya maafisa katika bunge la kaunti ya Bungoma wakiweka mikakati ya kuhakikisha kwamba muwinda anageuka kuwa muwindwa, mashirika ya kibinadamu naye yanaitisha uchunguzi zaidi kuhakikisha kwamba wale wote ambao walihusika na sakata hiyo wanatiwa mbaroni. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Na mtazamaji, tunapokuwa wazazi na bado tunahitajika kuwa kazini, mara nyingi inatubidi kuwapeleka watoto mahala ambapo watatunzwa mchana kutwa wakati sisi tuko kazini. Inakuwa kwamba wakati mwingine unampeleka katika jamaa, kwa majamaa zako waweze kumtunza mchana. Wale walio na pesa wanatafuta yaya, lakini kuna wale wana hiari kuwapeleka katika makao ya ulezi ya kutwa, yani ile tunaita kwa kimombo daycare. Lakini wanapokuwa wale watoto katika makao kama haya, nani anafuatilia kuona wanapewa chakula cha aina gani na iwapo lishe bora inazingatiwa wakati wa vyakula vya mchana wanavyopewa, kabla ya sisi kurejea baadaye kuwachukua wale watoto wetu? Agnes Penda, mtazamaji, ameingia katika mitaa ya mabanda na maeneo mbalimbali kukuandalia makala yafuatayo kuhusu lishe bora hasa katika makao ya ulezi ya kutwa.
Mtaani Majengo, sehemu ya Isinya, kaunti ya Kajiado, Ann Njeru anawasili na mwanawe mgongoni. Hapa ndipo anapomwacha mwanawe wa mwaka mmoja kila alfajiri majira saa 12. Mkononi mwake ni chupa ya uji wa mahindi atakayomwachia mlezi ili ampe baadaye. Chakula hiki kinaonekana kuwa huenda kisiyatosheleze mahitaji ya mtoto wa umri huo.
Unajua mzazi sasa analetanga chakula yenye amejipikia yeye mwenyewe, najua mtoto wake anapenda hii.
Angalau wazazi 20 waleta wanawao hapa kila siku kulelewa na mlezi ambaye watoto hawa wamemzoea. Hii ni sehemu moja katika shule hii ya chekechea, ila chakula kinacholetwa hapa kimetajwa na wataalam kama kisicho na virutubisho vya kutosha kwa watoto wanaokua. Kibakuli kimoja hadi kingine kinakuonyesha hali halisi: wali mkavu na chai ya sturungi, ugali kwa mboga, uji tu, na walio na bahati maziwa.
Kuna mwingine unaweza kuta akipewa uji sana sana anakataa, anapaa apikiwe kachakula kengine kando na uji, akimaliza kukula akunywe uji.
Wengi wa wazazi wao ni wafanyikazi katika mashamba ya maua karibu na hapa, waleta hapa na kulipa shilingi 30 kwa siku. Joan Maina ni mmoja wa wazazi wanaoleta wana wao hapa. Yeye anasema ugumu wa maisha, hasa gharama ya chakula, imemfanya kutoweza kununua chakula bora zaidi.
Sinaweza mletea kama ni maziwa, kesho yake kauji, kamchele hivyo ama ndizi. Saa zingine haitoshi juu hata unaweza sikia umpe maziwa haitoshi. Sasa inabidi tu sana sana akunywe uji.
Kwa nini haitoshi?
Pesa.
Ni tatizo hata katika shule za msingi hapa, ambapo wazazi wasio na uwezo wa kulipia chakula cha mchana waletea wana wao chakula kutoka nyumbani ambacho mara nyingi kimekosa madini yanayofaa.
Mtoto ni vile sasa, kama mtoto unaona amebeba hii mchele plain, si utaambia mzazi labda anunua ka spinach uweke, fanya hivi hivi, lakini mzazi anapokuelezea the amount anapata, ile salary anapata, na vile ana watoto labda wengine ni singles, unaona they are suffering.
Asilimia 26 ya watoto nchini Kenya wanakumbwa na tatizo la utapiamlo, ikiwa watoto 3 kati ya 10. Katika sehemu za mijini kama hizi, hali inazidi kuwa mbaya na vyakula duni kwa watoto ni sababu kuu.
The rate for malnutrition in terms of percentage may not be that high. You may even find places like Nairobi with even less than 5%. But the truth is, the absolute number of children who are malnourished within like Nairobi would be very high.
Wazazi walio na mapato ya chini kama hawa wamepewa nasaha ya kununua vyakula vya bei nafuu, lakini pia kuvichanganya katika hali itakayoleta afya bora.
Anunue tu hata kama kitu kama maharagwe. Unajua kama kwako nyumbani ukinunua maharagwe hata kama ni kikombe, mtoto mmoja hawezi kumaliza maharagwe kikombe. Unaona? So kama atakuwa na maharagwe kwa hiyo sahani ya mtoto, pengine mchele ama ugali ama viazi, alafu aweke mboga. Mboga tu hata kama ni za kienyeji ama ni spinach, mboga, bora tu ni mboga. Aongezee vitu kama carrot, na kitu ingine kama mayai.
Katika upishi wangu mtoto ndio nguruwe kwanza, unastahili kwanza ni mpaka atumie proteins, kuna carbohydrates, yani hizo vitamins mpaka atumie.
Wataalamu wanaonya kuwa matatizo ya utapiamlo husababisha ubongo wa watoto kukosa kukua, hivyo basi watoto kukosa akili inayofaa kwao kujiendeleza kimaisha, hali inayoathiri masomo yao na hata uchumi wa taifa. Agnes Penda, Dira ya Wiki.
Swala nyeti hilo, mtazamaji, tuingie sasa katika mapumziko. Muda si muda tutakuletea makala uyapendayo ya Mirindimo. Usiende mbali.